Mkazi wa kitongoji cha Mwankuba kijiji cha Nyambiti wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Mashauri Ng'oga Shauri mwenye umri wa miaka 20 amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kukutwa na hatia ya kumlawiti mtoto wa miaka 4 ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kisheria, mkazi wa kijiji cha Nyambiti ambaye ni ndugu wa mshtakiwa ambaye ni mtoto wa baba yake mdogo. Hukumu hiyo imetolewa katika shauri la jinai namba 31 963 la mwaka 2024 na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Kwimba John Jagadi mbele ya mwendesha mashtaka wa serikali Juma Kiparo. Kwa mujibu wa hati ya mahakama kama ilivyosomwa na mwendesha mashtaka wa serikali Juma Kiparo, mshtakiwa alitenda kosa hilo mnamo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu huko katika kijiji cha Nyambiti kilichopo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, kinyume na kifungu cha 154 1A na 2 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria ya marejeo mwaka 2022. Mtuhumiwa alifikishwa mahakamani tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu na kusomewa shtaka la kulawiti, na siku hiyo hiyo mwendesha mashtaka aliomba mahakama hiyo isikilize mashahidi wawili akiwemo mhanga pamoja na mzazi wake baada ya kusomewa hoja za awali. Baada ya kusikiliza mashahidi wanne wa jamhuri, hakimu Jagadi amejiridhisha kwamba ushahidi uliotolewa dhidi ya mtuhumiwa ni mzito na kwamba upande wa mashtaka umethibitisha shauri hilo pasina shaka. Lakini pia mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea kwa nini asipewe adhabu kali, aliomba mahakama hiyo imwachie huru kwa kuwa ni mkosaji wa mara ya kwanza, kitendo kilichopingwa na mwendesha mashtaka aliyeiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa kwa sababu kitendo hicho ni cha kinyama na cha ukatili uliopitiliza, na ameikumbusha mahakama hiyo kujielekeza kwenye kifungu kidogo cha pili cha kifungu cha 154 cha kanuni ya adhabu ambacho kinaelekeza kwamba mtuhumiwa endapo atafanya kosa hilo kwa mtoto mwenye umri chini ya miaka 18 akipatikana na hatia anapaswa kuhukumiwa kifungo cha maisha. Mheshimiwa Jagadi amesema licha ya shufaa za mshtakiwa kuomba kupunguziwa adhabu, lakini kifungu kilichotajwa na mwendesha mashtaka kinamfunga mikono, hivyo hana adhabu mbadala bali ni kumhukumu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.